Nasi moja kwa moja tumsikilize. Asante sana bosi. Langu jina na mimi Golden Gonde Double G. Mambo vipi? Habari za muda kama huu tena basi, tukiwa Hyatt Regency tumeenda kukutana na viongozi mbalimbali, lakini hapa tunao wachekeshaji ambao na wenyewe waliingia katika fani ya kuimbaimba hivi kidogo. Si mwingine ni Bwana Kingwendu, naye alikuwa anataka kueleza show ya Rich Mavoko iko vipi kwa siku ya leo.
Okay, wala zangu la duniani. Kwanza mmependeza, tujipige makofi mengi. Hello. Thank you very much. Sijui wananielewa Kiswahili hawa. Mtume roho yangu. Hii ndio tabu unachekesha. You know, kacheka. Amecheka, kama amecheka basi kaelewa. Hapana mchezo ni. Basi mwenzangu kama kwa raha zangu duniani tuko hapa kwa ajili ya Rich Mavoko. Mimi niliimba nyimbo yangu lakini mwenzangu nimetokea pua. Maana nipo kwenye siasa, maana nipo huku. Hajatulia tulia huyu demu mapepe. Hajatulia tulia huyu demu mapepe. Basi mwenzangu, mwangalie promoter kaingia mitini. Halo, tuko hapa basi, siko peke yangu, niko na Senga. Senga wasalimie kidogo watu.
Mwe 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 mwe. Mimi langu taslimu naitwa Senga. Yaani hapa leo nataka nisikilize mziki laini, mziki unaokonga nyoyo, na siko peke yangu, niko na Pembe. Pembe wasalimie kidogo mwe.
Ah, salala. Yaani nimefurahi. Nimefurahi lakini hapo kwenye Kiingereza hapo. Hapo Senga kwenye Kiingereza hapo.
Sasa siongee, ndio maana nimeongea kidogo ili uendelee kuongea na.
Hapo sasa ungeniachia kwenye kuimba. Mimi kwenye Kiingereza yani mtihani. Au
Sasa ambaye sasa hapa, jamani, mwe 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 mwe. Maana mlango taslimu ni hivyo hapo, kwa sababu tumechanganyika. Hapana.
Lakini moja kwa moja tunaye mkongwe wa hip hop, si mwingine Bwana Sugu, alitaka kuwasalimia kidogo kwenye jukwaa hili, ambaye ni mbunge kutoka kule Mbeya. Yeah, kama kawaida jina langu naitwa Joseph Mbilinyi, ni mbunge kutoka kule Mbeya. Ninawapenda sana, nimemwona Banana, nimemwona Barnaba na watu wangu ambao wako hapa. Walavu mwanangu, au sio? Tumekuja kumpa mashavu mwana. Lazima mwisho wa siku tutengeneze nini? Tutengeneze history. Yeah, tunataka freedom. Yeah, tunataka freedom. Mwana alibanwa sana. Sasa huko amekuja kwenye freedom, au sio? Singo moto chini, singo moto chini, ni moto chini. Kama kawaida mwanangu, kwambia wapunguze shobo. Jifunze kubalansi shobo mdogo wangu. Mimi namwaminia sana kijana wangu Rich Mavoko. Wherever you are, respect my brother na everything to be good. Oyo wazungu wewe. Wanangu mnanielewa vipi? Mbona kama vile najiongelesha mwenzangu peke yangu? Yo guys. Hello. Kama kawaida. Basi tukizungumza hivyo bado kuna wachekeshaji kadha wa kadha, lakini tutakuja ngwe ya pili ambayo itawazungumzia wanasiasa mbalimbali waliokuja hapa na kuweza kuzungumza mawili matatu. Ladies and gentlemen, mambo vipi? Mpo tayari kwa burudani inayofuata? Mpo tayari kwa burudani inayofuata? Makofi mengi tafadhali kwanza. Nataka niite burudani, nimeitwa hapa nichekeshe, lakini nimeambiwa.